Swali la tatu, na tuseme labda ndo swali kwa leo tutamalizia hapa.
Naam.
Kuna swala la ugumba.
Mm.
Ugumba kwamba kushindwa kupata watoto.
Mm.
Sababu tunasema infertility ni kushindwa kupata ujauzito kwa upande wa mwanamke au kapo hiyo kutengeneza ujauzito katika kipindi cha mwaka mzima na wanakutana kila siku.
Mm. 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 Naam.
Imeshindikana.
Naam.
Tunajua kwamba ugumba 30% inatokana na wanawake, 30% ni wanaume na 30% ni kapo nzima.
Sure.
Hiyo moja tunasema idiopathic, hatujui sababu.
Eh.
Sasa wanawake wanalaumiwa sana swala la ugumba, kwamba ikitokea wameshindwa kupata mtoto watu wanalaumu mwanamke.
Mm. Mm. Mm.
Hem, tupe hii upande wa wanaume, challenges kwa upande wa wanaume zinazoweza zikapelekea ugumba, ili lawama isihamie sana kwa kina dada.
Okay. Nafikiri ni kesi ambazo mi nakutana nazo mara nyingi kama mshauri wa afya ya uzazi na tendo la ndoa. Kitu ambacho tunachotakiwa kufahamu au wanaume wanachotakiwa kufahamu, na pia bado jamii imemeza, kuna kitu kinachoitwa tatizo la nguvu za kiume.
Okay.
Hii tumeikosa ile tafsiri sahihi ya nguvu za kiume, tatizo la nguvu za kiume.
Za kiume. Hello.
Sawa. Wanaume wengi huwa wanafikiri akiwa na uwezo wa kushiriki tendo vizuri, kumridhisha mwanamke na akatoa zile mbegu, basi yeye hawezi kuwa na matatizo ya uzazi.
Yeah.
Umeelewa vizuri?
Yeah, hiyo statement nzuri sana. Yes.
Lakini kumbe kuna utofauti kati ya tatizo la nguvu za kiume na kushindwa kushiriki tendo la ndoa kikamilifu. Kitaalam tunazungumzia male infertility pamoja na sexual dysfunction.
Yeah, okay.
Umeelewa?
Okay.
So, yeah, tukizungumzia tatizo la kushindwa kushiriki tendo la ndoa kikamilifu, sasa ndo tunazungumzia wanaume wenye tatizo la kushindwa kusimamisha uume vizuri, naelewa, wanaume ambao wanawahi kufika.
Hizo ni term ya safi sana. Yeah.
Tunazungumzia pia wanaume ambao wanakosa hamu ya tendo, sawa, na wanaume ambao wanachelewa kufika.
Okay.
Lakini tukirudi kwenye asili yenyewe la nguvu za kiume, maana yake ni mbegu za mwanaume hazina uwezo wa kumpa mimba mwanamke.
Yeah.
Umeelewa?
Hiyo ni topic hapa hapo na penyewe hapo ya.
Yeah. Na kwenye mbegu sasa, kwa sababu mbegu huwezi kuziona zile tatizo kwa macho, na ndio maana wanaume wengi wanaamini wao hawana matatizo kwa sababu tu wana uwezo wa kushiriki tendo.
Yeah. Yeah. Au kushiriki tendo kwa na assume kwamba mimi kwa sababu naweza kukutana na huyu na nafikia ejaculation na mbegu zinatoka, mimi niko vizuri.
Umeelewa? Yeah. Now,
Kumbe ni deeper than that.
kabisa.
Ukiangalia kama tunafanyaga vipimo vya tunaitaga sperm analysis kwa ajili ya kuangalia quality ya mbegu pamoja na wingi wa mbegu na speed nini, tunaangalia zile cells zikoje, sperm ziko vipi na structure yake, na inaweza ikakosa mkia au ikakosa kichwa au ikawa vichwa viwili na nini.
Sperm analysis, yeah. Wingi na spidi pia. Yeah. Mm. Mm. Kabisa. Yeah, ikakosa mwili hivyo umeona.
Kwa hiyo
Na key point zaidi kwamba unakuta huyu mwanaume ambaye yeye ana matatizo ya kutoshiriki tendo la ndoa kikamilifu, anaweza akawa na uwezo wa kumpa mimba mwanamke, na huyo ambaye anashiriki tendo la ndoa vizuri akawa hana uwezo wa kumpa mimba nani?
Kweli. Yes.
Mwanamke. Kwa hiyo ndo tatizo.
Yeah. Hapo ni sexual dysfunction pamoja na infertility.
Na male infertility, yeah, kabisa.
Yeah, yes. Ni vitu viwili tofauti sana. Kwa hiyo hayo ni mambo sasa ukiangalia katika mambo ambayo kitaalam nafikiri mimi nakutana nayo mengi.
Mm. Mm.
Mara nyingi nakuta nini infertility kwa wanaume pamoja na hayo ambayo umeelezea, lakini kuna masuala mengine mengi yani ya swala la lishe of course la ingia humu ndani, especially kama unakula vitu ambavyo ni toxic.
Mm. Now, yeah, sure.
Sasa hivi tuna hormone nyingi sana zinachomwa katika baadhi ya vyakula. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni shida.
Now, okay.
No. Tuendelee.
Karibu.